A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji. Katika jalsa yetu ya leo tutazungumza juu ya yale yanayopitika kati yanayoendelea kutukia katika Gaza kule Palestine, na habari zilizokuwa muhimu zaidi ni kuwa ujumbe wa bunge la Ufaransa umefichua siri ya kuwa lengo na mpango wa Mazayuni katika Gaza ni kuhakikisha kwamba watu wote wa Gaza wanateketezwa, na hilo ndilo linaloendelea kufanyika hadi hivi sasa, pale unapoona kwamba kila hatua za kusitisha mapigano zinazochukuliwa hazizai matunda. Ujumbe wa bunge la Ufaransa umetangaza kuwa Israel si tu kwamba ina mpango wa kuiangamiza Hamas, bali pia kuangamiza wakazi wote wa ukanda wa Gaza huko Palestine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Pars Today, mkuu wa ujumbe wa bunge la Ufaransa alitangaza mnamo Jumanne Februari 7, 2024 alipokuwa akitembelea kivuko cha Rafa kwenye mpaka wa ukanda wa Gaza na Misri kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kubeba jukumu la kujaribu kusimamisha vita huko Gaza. Mkuu wa ujumbe wa bunge la Ufaransa ameiomba serikali ya nchi yake kusimamisha makubaliano yote ya silaha na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Hispania amesema nchi hiyo ilisimamisha mauzo yote ya silaha kwa utawala wa Kizayuni tangu tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023 mara tu ya makabiliano Hamas na Israel yalipoanza. Katika hatua nyingine, serikali ya Nicaragua imezishtaki Ujerumani, Uingereza, Uholanzi na Kanada katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, International Court of Justice, kwa kuunga mkono utawala wa Kizayuni katika mauaji ya kimbari yanayoendelewa kutekelezwa dhidi ya Wafalastini huko Gaza na utawala pandikizi uliopandikizwa ndani ya ardhi ya Falastini tukufu ambao unajiita Israel. Serikali ya Nicaragua imetangaza katika taarifa yake rasmi kwamba Uingereza, Ujerumani, Uholanzi na Kanada zinahusika katika ukiukaji mkubwa na wa kimpangilio wa mkataba wa kuzuia na kutoa adhabu kwa uhalifu wa mauaji ya kimbari na sheria za kimataifa za masuala ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na serikali ya Nicaragua, nchi nne za Ujerumani, Uingereza, Uholanzi na Kanada zimetakiwa pia ziache kupeleka silaha, risasi na teknolojia za kijeshi kwa utawala huo. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kwamba kwa vile mahakama ya kimataifa ya haki iliutuhumu utawala wa Kizayuni wa Israel kufanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza katika hukumu yake ya Januari 26, 2024, Israel inapaswa kuhakikisha inachukua hatua zinazohitajika ili kuzuia kuendelea mauaji ya kimbari dhidi ya Falastini inayoendelea kutekeleza hivi sasa. Katika hatua nadra kushuhudiwa, siku ya kwanza ya mwaka mpya wa 2024, serikali ya Afrika Kusini iliwasilisha mashtaka dhidi ya utawala wa Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ikiutuhumu utawala huo wa Kizayuni kwamba unafanya jinai ya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Palestine, zaidi ya Palestina 28,000, wengi wao wakiwa watoto, wanawake na wazee, wameuawa shahidi tangu ulipoanza uvamizi na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Malaysia ametoa wito wa madola ya magharibi yanayoiunga mkono Israel kukomesha kushiriki kwao katika mauaji ya vichanga, watoto, wanawake na raia wa kawaida. Anwar Ibrahim ameitaka Marekani kuiwekea mashinikizo Israel ili ikomeshe uadui na kusitisha mauaji ya watu wa Gaza. Wakati huo, waziri mkuu wa Malaysia amesema pia amekwisha mjulisha waziwazi rais wa Marekani Joe Biden kuhusu msimamo huo wa nchi yake. Waziri Mkuu Anwar Ibrahim amekariri ukosoaji wake dhidi ya madola ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani kutokana na sera zao za kinafiki Pale yanapounga mkono mauaji ya raia na wakati huo huo yanahubiri demokrasia na haki za binadamu duniani. Amesisitiza msimamo wa nchi yake wa kuunga mkono mapambano ya Falastini na kusema, tumekuwa tukipaza sauti zetu katika majukwaa yote ya kikanda na kimataifa kuunga mkono haki ya watu wa Falastini ya kuanzisha dola lao huru, na tunafanya kazi ya kutaka kukomeshwa maafa dhidi ya watu wa Falastini. Waziri mkuu huyo wa Malaysia amesisitiza kuwa nchi yake itaendeleza juhudi za kutaka Israel iwajibishwe kwa uhalifu wake katika mahakama na vikao vyote vya kimataifa. Katika hatua iliyo nadra sana, Umoja wa Mataifa, Saudi Arabia na Ujerumani zimeonya kuhusu operesheni ya jeshi la Israel iliyopangwa na ambayo tayari inaendeshwa hivi sasa huko Rafah, na kusema itasababisha janga la kibinadamu. Picha zilizotolewa na kuchapishwa katika mitandao mbalimbali zinaonyesha maafa yanayoendelea kutokea huku raia wa Falastini wakikagua miili ya watu waliouawa shahidi kufuatia mashambulizi ya Israeli huko Rafah, ambako karibu watu 25 waliuawa tayari usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 10 Februari mwaka 2024. Saudi Arabia imesema kwamba operesheni ya kijeshi ya Israel inayoendeshwa huko Rafah itasababisha janga la kibinadamu, huku ikilitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuingilia kati. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya ufalme huo imeeleza wazi kuwa Saudia inapinga na kulaani vikali hatua hiyo, huku ikionya juu ya kile walichokiita athari ya mashambulizi ya kuvizia huko Rafah na kitendo cha kuwahamisha ambacho kwa hakika ni kuwafukuza watu wa Gaza kwa mabavu kutoka katika ardhi yao na katika nchi yao wenyewe. Taarifa hiyo ya Saudia imesisitiza kuwa ukiukwaji huu unaoendelea wa sheria za kimataifa na za kibinadamu unaonyesha ulazima wa kuitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama ili kuzuia Israel kusababisha maafa ya kibinadamu zaidi. Siku ya Ijumaa Februari 9, 2024, Waziri Mkuu wa serikali dhalimu ya Israel Benjamin Netanyahu aliamuru jeshi lake kujiandaa kuwafukuza kwa kuwaondoa kinguvu raia wa Palestina kutoka Rafah kabla ya operesheni iliyopangwa ya ardhini dhidi ya Hamas katika mji huo wa kusini mwa ukanda wa Gaza wanakoishi wa Palestina zaidi ya milioni 1 waliokimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa umesema una wasiwasi mkubwa kuhusu mustakbal wa maisha ya raia wa mji wa Rafah. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stephane Dujarric, amesema kile kilicho dhahiri ni kwamba watu hao wanatakiwa kulindwa na kuongeza kuwa wasingependa kuona idadi kubwa ya watu wakilazimishwa kuyahama makazi yao kwa nguvu. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameonya kwamba operesheni hiyo ya Israel katika mji wa mpakani wa Gaza na wa Rafah itasababisha janga la kibinadamu. Watawala wa Hamas wameonya kuwa operesheni hiyo ya jeshi la Israel huko Rafah inaweza kusababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu katika mji huo ambao umekuwa kimbilio la mwisho kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao kufuatia vita vinavyoendelea katika hatua nyingine, serikali ya Marekani imetuhumiwa kuwa ndiyo mhusika mkuu wa kuendeleza mauaji ya kimbari ya Wazayuni dhidi ya wananchi wa Gaza katika nchi ya Falastini. Himaya na uungaji mkono wa madola ya Magharibi hususan Marekani kwa utawala haramu wa Israel kivitendo umezuia kusitishwa vita na kwa jambo hilo kuandaa uwanja wa kuendelea kuuawa wa Falastini katika ukanda wa Gaza. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukiungwa mkono na wa Magharibi katika vita vyote na nchi za Kiarabu na makundi ya mukawama wa Falastini wana Lebanon, na hivi sasa pia unaendeleza vita vya Gaza kwa uungaji mkono kamili wa madola ya Magharibi yakiongozwa na Marekani. Baada ya operesheni ya mukawama ya Falastini ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyofanyika tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023, utawala wa Kizayuni umefanya mashambulizi ya anga na ardhini yasiyo na mithili katika ukanda wa Gaza. Karibu watu 30,000 wameuawa shahidi na takriban wa Falastini 68,000 wamejeruhiwa. Idadi hiyo ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa hivi karibuni Na Wizara ya Afya ya Falastini katika ukanda wa Gaza. Katika kipindi hiki, baadhi ya nchi ikiwemo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran zimeanzisha harakati kubwa kwa lengo la kusimamisha mauaji ya Wazayuni, lakini wahusika wakuu ambao ni nchi za Magharibi kama vile Marekani, Uingereza na Ufaransa waliongeza njama za kuzuia kukomeshwa vita hivyo, uungaji mkono wa kisiasa, kijeshi na kifedha, na pia kuzuia kuidhinishwa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kutaka kukomesha vita na mambo ambayo yamesababisha mauaji ya kimbari ya Wazayuni kuendelea katika ukanda wa Gaza. Sambamba na kuanza vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, serikali ya Marekani imeshadidisha utumaji wa kila aina ya silaha, risasi na mabomu kwa utawala huo, na hata rais wa Marekani Joe Biden katika siku za kwanza za vita hivyo, akiwa na lengo la kuunga mkono jinai za Wazayuni katika Gaza, alisafiri hadi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kukutana na kufanya mazungumzo na maafisa wa Tel Aviv. Hii ni katika hali ambayo misaada ya kifedha ya Marekani pia huongezeka baada ya kila uingiliaji wa kijeshi na ukandamizaji wa Palestina unaofanywa na utawala wa Kizayuni, ambapo hatua ya karibuni kabisa ni kwamba wiki ijayo Baraza la Wawakilishi la Marekani litapiga kura kuhusu mpango wa msaada wa dola bilioni 17.6 kwa utawala wa Kizayuni. Ameeleza pia mashambulizi ya mabomu ya makombora yanayolenga hospitali na kuuliwa karibu watu 30,000 huko Gaza kuwa ni fedheha kwa utamaduni na ustaarabu wa Magharibi, na akaongeza kuwa nyuma ya jinai hizi kuna fedha, silaha, misaada ya kisiasa ya Marekani, na kama Wazayuni wenyewe walivyokiri kwamba wasingeweza kuendeleza vita hata kwa siku moja bila msaada wa Marekani. Kwa hiyo Wamarekani pia wana hatia na wanabeba dhima ya tukio hili chungu. Ayatollah Khamenei amesema suluhisho la kuhitimisha mgogoro wa Gaza ni kujiondoa madola makubwa ya Magharibi na wafuasi wao katika kadhia hiyo, na akabainisha kuwa wana mapambano wa Palestina wanao uwezo wa kuendeleza mapambano kama ambavyo hadi sasa wanafanya na wala hawajapata pigo kubwa. Haya ndiyo ambayo yamejiri katika muda wa siku 3-4 zilizopita, ambapo Israel katika jitihada zake za kuwatafuta mateka wake ilidhani kuwa mateka wale wangeweza kupatikana katika mji wa Gaza, Gaza City. Hawakuweza kupatikana, wakaenda Khan Yunus, hawakuweza kuwapata. Wakawataka watu wahamie katika mji wa Rafah ambao ni mji ulioko karibu kabisa na mpaka wa kuingia katika ardhi ya Misri. Wanadhani pia kwamba huko ndiko watakoweza kuwapata, na Netanyahu amekuwa akijipa matumaini kwamba labda pengine kwa kuua watu wengi sana kule Rafah kama wanavyokwenda kufanya, wanaweza kwa njia hiyo wakapata hao mateka. Hakuna hakika juu ya jambo hilo na hatuwezi kulizungumzia kwa sababu ni jambo lisiloeleweka na ni jambo ambalo wao hawakutegemea kuwa kutakuwa na uzito mkubwa wa kiasi kama hiki ambao uliojitokeza. Hadi sasa majadiliano yanaendelea kutafuta njia ya sulhu kumaliza vita, lakini mpaka sasa hakuna mwanga unaoleta matumaini kwamba mapatano hayo yanaweza yakapatikana au yakafikiwa kwa karibu, kwa sababu kila kundi linakuja na masharti yaliyo magumu kwa wenziwe. Israel inataka vita isimamishwe kwa muda mfupi kusudi waweze kuwapata tu watu wao ili waondokane na mbinyo wa ndani ya nchi wa wananchi ambao wanataka mateka warudishwe, familia zinapigana. Na wasipopatikana hao mateka, hali inazidi kuwa ngumu kwa Netanyahu binafsi ambaye sasa wenzake katika siasa za Israel hawamtaki kwa kuwa ameshindwa kutimiza yale aliyokuwa akidhani angeweza kuyatimiza katika muda mfupi. Hali bado ni nzito sana hasa kwa Wafalastini, na hapo Rafah walipofika ni mahali pazito sana, hawawezi kukimbia kutoka nje ya pale. Kuna wao wenyewe wanasema kwamba wanachosubiri pale ni kifo tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndio aliyetuumba na yeye ndio mwenye uwezo wa kutuletea nusra itokayo kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.